PMBet, ngumi kitaa lazima ulale. Nimekutana na champion hapa wa kike, kwa sio mjua bwana huyu ndugu yangu Feriche kashapambana mapambano mengi sana ya nje na kaondoka pia na ushindi, lakini nikasema no, hapana, lazima pia nije kupambana na hapa hapa Bongo, nionyeshe watu kwamba kazi yangu mimi sio chafu chafu, wala sio za kizezee. Sisi tunapiga tunapiga tena, au sio? Mambo vipi?
Ya. Fresh I say, kwema.
Kwema. Uko
Kwanza nimefurahi kukuona, alafu una vibe hatari. Yeah.
Mi pia nimefurahi kwa sababu nimeweza kuona mechi yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nimeona umefanya kazi nzuri sana, hongera.
Asante.
We ni mtu ambaye umepambana sana nje na baadhi ya mabondia.
Asante.
Karibu karibu karibu. Lakini leo ukapewa mpinzani hapa. Mpinzani wakati upo kwenye face off alijinadi sana na kusema kwamba atakudondosha mapema, lakini mwisho wa siku jambo limekuwa sio vile. Okay, ulijiandaje? Ulipania sana au ulisema tu mimi napiga mahesabu yangu 1 2 3 niondoke na ushindi?
Ujue kwanza tujue hii ni ngumi. Alafu kila mtu kajipanga. Mimi niko benchi miaka 2 sijacheza hapa Tanzania na sijaingia kwenye ligi. Sasa hii mechi yangu kama ndo nilikuwa nakuja niwaambie kwamba Feriche karudi. Feriche is back, Boika is back. Maana wengi wananiita Boika.
Sikia, alafu sikia. Kwanza Clostina moja anayejiamini aje, afu mimi ndo kocha, afu fresh.
Wengi wananijua kwa hilo jina, lakini wengi sana huwaga wanaogopa kucheza na mimi kwa sababu ya jina langu na uzuri ambao ninao.
Sisi kama PM, subiri sasa. Sisi kama PMBet Ngumi Kitaa hapa huwa tunaletaga wanawake wengi sana kuja kupambana. Je, unatamani likitokea labda pambano la episode yetu kama ya 14 hivi, tukuletee nani?
Mimi siwezi kumtaja bondia wote hapa Tanzania eti nicheze na nani, kwa sababu wenyewe hata ukiwauliza ambaye Feriche unamjua watakwambia kiukweli. Ila mimi nawapa kazi, nileteni bondia wote ambao mnamuona mkali, mimi naluka naye.
Au sio? Haya, umetisha bwana.
Yoyote Clostina moja.